Tabora, karibu Toronto.
Jina langu naitwa Gabriel Hoka Kasere. Mimi ni mhitimu wa hapa 1990. Pamoja na wenzangu tuliamua kutengeneza umoja kukumbukana, na katika kukumbukana kufikia mwaka jana tuliona ni kuna tija kurejesha katika shule yetu, shule yetu ambayo imetufanya tuwe hivi. Kwa hiyo tukajikusanya tukaanza kuchangishana. Tumechangishana kwa kipindi cha mwaka mmoja na kwa kweli tumefanikiwa kupata pesa kiasi cha milioni 6.8. Hizi milioni 6.8 tukiwasiliana na uongozi wa shule tuliweza kuhitaji maeneo ambayo wanahitaji, maeneo ambayo tumetumia pesa, tumenunua wheelchair nne pamoja na magongo ya kusapoti kutembea walemavu manne, lakini pia vile vile tumenunua vitabu vyenye thamani ya milioni 2.8. Tumeleta hapa shuleni kwa ajili ya kurejesha katika shule yetu kutoa shukrani, lakini sisi ni wanakazima, tutaendelea kuwa Kazima, na kwa umoja wetu huu kwa kweli tumefurahi mapokezi hapa shuleni. Tumeona mahitaji ya mengine ambayo yametanabaishwa na walimu wetu pamoja na wanafunzi, hitaji la muunganiko wa TEHAMA katika shule yetu, vifaa vya TEHAMA, lakini vile vile kutengeneza, kuiboresha recreation room, kupatia TV ili kusudi watoto waweze kuangalia pamoja na dishi ving'amuzi, ikiwa ni part ya recreation. Baada ya masomo mazito, basi wao wanaweza wakafarijika, wakapumzika ili baadaye waingie shuleni tena wakiwa wapya.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Elizabeth Masanja, mkuu wa shule Kazima Sekondari. Binafsi nimefarijika sana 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 kwa ujio wa waliosoma shule ya sekondari Kazima. Kwa kweli wamekuwa baraka sana kwangu, kizingatia hata mwaka jana walikuwa mahali hapa na walituletea vitabu vya kutosha vya masomo ya sayansi pamoja na t-shirt na mipira ya michezo. Na leo tulikuwa nao waliomaliza 1990 na wametujalia vitu vizuri, wametuletea vitu vizuri, vitabu vya masomo ya sayansi, pia wametuletea vifaa kwa ajili ya wanafunzi wetu wenye ulemavu. Kwa ni jambo la kujivunia watu hawa kwa jinsi ambavyo wameamua kurudisha fadhila kwa shule ambayo imewafanya wafikie ndoto zao kama walivyoonekana kwenye picha.
Kwa majina naitwa Grace Mrule, mimi ni ex Kazima, nilimaliza hapa mwaka 1990. Kitu ambacho yani ninakikumbuka nilivyokanyaga tu maeneo haya, nakumbuka siku moja ulikuwa umefika muda wa kwenda prepo. Kwa hiyo wanafunzi tukawa bado tunazembea zembea, si unajua ikifikaga muda mwingine anaingia anatoka, hatukwenda darasani kwa wakati. Hiyo siku bwana, kumbe mkuu wa shule akaja kutembelea kule girls hostel na usiku. Alivyofika tu kwanza alifunga darasa. Tuliokuwepo darasani tukafungiwa tukabaki mle mle, waliokuwepo mabwenini sasa wote wakatolewa pale nje. Kwa kweli yani ilikuwa siku ya ajabu, watu walipigwa, walipigwa, walipigwa. Lakini lengo la mkuu wa shule ilikuwa ni kutukumbusha sisi kwamba unapofika muda lazima tuwahi darasani kwa wakati, kwa sababu ndo kitu ambacho kilikuwa kimetuleta hapa, sio kuzembea zembea. Hiyo siku kwa kweli sitaisahau, viboko vilitembea sana.
Kwa majina naitwa Maureen Mari, nasoma kidato cha sita HGL na pia ni kiongozi mkuu wa shule kama HP. Mtu anaweza kusahau nyumbani kwao alipotoka, lakini hawa wamekumbuka shule aliyotoka. Je, nyumbani si zaidi? Imetushangaza sana, imetupa hari na hamasa ya kusoma. Kingine ambacho nimependa kutoka kwao, nimewaona kwa macho yangu ni watu ambao wamesoma kwa elimu za juu, wana maisha mazuri sana. Nimeamini kwamba Kazima ina uwezo kunifikisha kutoka kwenye ndoto zangu ambazo ninazo kubwa sana na kunifikisha mbali. Kwa hiyo ninapenda kuwashukuru sana na nikishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli Kazima ya sasa hivi ni tofauti kidogo. Kwanza miundombinu imeboreka sana. Namshukuru sana Dr. Samia kwa kuweza kuweka pesa, lakini namshukuru zaidi tena vile vile Mwalimu Elizabeth Masanja kwa kufanya ubunifu, kwa kuweza kuibalance pesa na kuifanya iweze kutimiza mpaka vitanda. Kuna mabweni mazuri yenye vyoo vya kisasa mpaka na vyoo vingine vya kisasa, madarasa mazuri, miundombinu kweli imeongezeka na tunaona urafiki wa karibu sana wanafunzi pamoja na walimu. Kidogo zamani labda kutokana na tabia za wanafunzi na za wanatabora, sababu tulikuwa wanafunzi wa dei wengi, kidogo walimu walikuwa wako strict sana, lakini sasa naona kidogo walimu wana urafiki, na hii inaonyesha kwamba inaweza ikaleta tija katika kuboresha mafanikio, na tumeona vipaji vingine vya kuimba na vingine. Kweli Kazima imebadilika kimiundombinu sana sana, lakini vile vile hata idadi ya wanafunzi wamekuwa wengi.
Nadhani kuna wanafunzi zaidi ya 1000 na kitu, zaidi ya 1500. Kwa hiyo ni shule ni kubwa sasa, sio ile Kazima ambayo ilikuwa ina wanafunzi 700 tu.
Enzi za hili gari, yani ukiliona hilo tambua kwamba kushoto kwa dereva lazima mkuu wa shule yupo, na ukikutana naye mazingira ambayo sio sahihi kwa wakati huo, yani ni lazima uje uchezee kichapo. Kwa hiyo tulikuwa tukiliona gari hili, kama umetoroka lazima ukimbie, yani ujifiche kabisa, sura yako isionekane wala rangi ya uniform yako isionekane, kwa sababu uniform zetu zilikuwa tofauti na shule zingine. Kwa hiyo tulikuwa tunamuogopa sana Mr. Mbanga, tulikuwa tunamkimbia, lakini nia yake ilikuwa ni njema kwetu.
Kusema lingine hapa ni kwamba wale waliokuja mwaka jana wa ex Kazima, ninawakumbusha tu ahadi zao walioziahidi mbele za Mungu na mbele za jumuiya nzima ya Kazima Sekondari, bado tunazisubiri ili waweze kukumbushana, waweze kutimiza, likiwemo la kutuwekea internet pamoja na kuchimba kisima kirefu cha maji yaliyo salama kwa ajili ya matumizi ya jumuiya nzima ya Kazima Sekondari. Asanteni sana.
Nawakumbusha kaka zangu wadogo zangu wengi sana, takribani wengi sana, siwezi kuwataja kwa namba, kwamba kitu kama hichi ni bora turejee tulipokuwa wadogo, wakati unafika form 1 hapa, alafu unasoma unakuwa wewe kama ulivyo, basi ni bora ukarejesha, ukarudi nyuma, ukachangia. Bado wenzetu wana mahitaji mengi sana, na hata sio mahitaji tu, wakikuona kama walivyotuona leo, wanapata inspiration ambayo ikawa hamasa ambayo inaweza ikawafanya baadaye wakaja kuwa kama nyie mlivyokuwa ambao mmemaliza Kazima. Tunafahamu Kazima ipo hapa, ipo kimataifa, na watu wengine wako ndani ya nchi, kwenye uongozi, kwenye siasa, kila sehemu Kazima ipo. Kwenye vipaji ndio usiseme. Tunaomba kwa pamoja, hebu njooni, njooni. Kwa mfano kuna viwanja havina ubora sasa hivi, hebu njooni. Wale wana michezo wenzangu, wana michezo haswa, nawaambia njooni tutengeneze viwanja ili watoto wafurahi, tutengeneze wachezaji wengine ambayo watakuwa bora kama wachezaji ambao waliopitia kama hapa. Tukimsema mmoja wapo labda Ahmed Amasha, beki tatu bora kabisa kwa hiyo kutokea Tanzania, alisoma hapa Kazima. Tunaomba basi wote kwa pamoja turejeshe kwa jamii ambayo imetukuza. Tukumbuke kwamba tulikuwa kama wadogo, tukatoka hapa na maadili na mafunzo na elimu ambayo imetufanya tuwe hivi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.